Ama kikao maalum wakiwa pamoja nawe. Na uzuri ulioje kikao chetu Mheshimiwa Mufti, kama ulivyotoa maelekezo kwamba kiwe kifupi, na insha Allah kitakuwa kifupi kwa lengo lile lile la kutimia makusudio. Na ili tuweze kuanza vyema kabisa, basi ni vizuri katika muda huu mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa Sheikh Ali Ngeruko atutilie Fatiha, alafu tutasoma wal asri moja. Baada ya hapo tutaendelea na kile ambacho tunachotakiwa kukifanya katika siku ya leo. Karibu.
بنية القبول وتمام كل سؤول ومأمول وصلاح شؤون ظاهرا وباطنا، وإلى نية تيسير كل عسير واللطف فيما جرت به المقادير والفرج العاجل، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة.
Inshallah sote tusome wal asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Inshallah baada ya Qur'ani tukufu hiyo kaweje.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'du. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakari bin Zuberi bin Ali na wajumbe na mashehe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mimi nimesimama hapa kwa jambo moja tu, jambo la kuarifisha taarufu, kujulisha kwamba walioko mbele yako ni maamiri wa dawa na tablighi kwa nchi nzima, Tanzania nzima, ambapo pia vile vile wako pamoja na waasisi ambao wote sitoweza kuwataja hapa mbele yako, lakini wachache tu. Tunaye Sheikh Abubakari Maulana ambaye yeye itifaki kule katika tablighi na yeye tunamwita ni mufti wetu katika dawa, na pia yuko mzee wetu ambaye yeye katika taasisi ya dawa Dawati Al-Huda Tanzania, yeye ni mwenyekiti wetu ambaye ni mzee Asante Hamadi Mikidadi, na yuko mbele yetu inshallah. Na mwingine ni mzee wetu Sheikh Saleh Saidi Puga ambaye naye pia ni katika wazee wetu waasisi wa zamani sana wa kazi hii ya dawa na tablighi. Na yuko pia vile vile mzee wetu Muhammad, anaitwa mzee Daudi Muhammad Bilo, ambaye naye pia yuko mbele yetu, amekaa nyuma kule. Simama kidogo mufti akuone inshallah. Na wako wengine ambao hao ni viongozi wa taasisi. Yuko katibu Sheikh Abdallah Chawaje ambaye yeye ndio katibu wa taasisi hii ya Dawati Al-Huda Tanzania ambaye yuko mbele yake. Na Mhasibu ambaye jina lake ni Nyanjema Kunambi. Wako kina Sheikh Ibrahim Abdi, tunaomba tu wasimame haraka haraka, ambao hawa ni moja katika waasisi watu wa zamani, na yuko pia vile vile mzee wetu mzee Kilindo ambaye naye pia ni katika wazee wetu wa zamani, na wengineo wengi ambao muda ni mchache, tulizike na haya kwa haya machache. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, kama Sheikh Tamim alivyoeleza na kutambulisha na kutukaribisha, hivi sasa ni muda wa risala itakayosomwa na Adam Kaunda. Sheikh Adam Kaunda, tafadhali jitahidi, kwa sababu naamini wewe sio katika wale wazee waliotajwa. Wewe amiri upo vizuri, kijana naamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii ni risala ya Da'watu ila al-Huda mbele ya Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, risala ambayo tunawasilisha kwake leo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika ukumbi huu wa Mfalme Muhammad. Risala yetu inaanza hivi: Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Ali Mbwana, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na Naibu Kadhi Mkuu Sheikh Ali Ngeruko, na waheshimiwa viongozi wa BAKWATA makao makuu mliohudhuria hapa, mtatusamehe kwa kutokuorodhesha majina yenu kwa ukamilifu, lakini nafasi yenu kwetu ipo kubwa. Leo ni siku muhimu sana kwetu tunapowasilisha taarifa fupi kutoka kwa Mheshimiwa Mufti kupitia risala hii. Mheshimiwa Mufti, taasisi ya Da'watu ila al-Huda Tanzania imeanzishwa mwaka 2023, maana ni mwaka jana, kwa lengo la kufanya da'wa ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kuhimiza umoja, uzalendo na kushajiisha tabia njema miongoni mwa jamii. Mheshimiwa Mufti, miongoni mwa maeneo nyeti sana ambayo ni kipaumbele chetu katika kufanya da'wa ni kuhimiza utiifu kwa viongozi na utiifu wa mifumo ambayo sisi binadamu au Watanzania kwa jumla tumejiwekea ili kusimamiana na kujiletea maendeleo ya kimwili na kiroho. Mheshimiwa Mufti, taasisi yetu mpaka sasa ina maamiri zaidi ya 30,000 na wafuasi zaidi ya milioni 8. Ijtimai Migombani Pongwe Tanga. Mheshimiwa Mufti, taasisi yetu kwa kushirikiana na taasisi wa shirika iliandaa na kufanya ijtimai kubwa katika kijiji cha Migombani mkoani Tanga. Ijtimai hiyo ilihudhuriwa na maamiri 18,000, na tunashukuru sana kwa ushauri na miongozo yako mizuri, na tunakushukuru sana kwa dua ulizotuombea ambazo zilituwezesha kufanikisha mkusanyiko huo. Aidha, tunashukuru sana kwa mjumbe uliyemtuma ambaye ni Sheikh Harith Nkusa, ambaye alitueleza kwamba unatambua kwamba kazi tunayofanya ni kazi yako na kwamba unaridhika sana na kazi hiyo inapofanywa na wengine ambao wanakuwezesha uwe na jibu zuri mbele ya Allah Taala siku ya Kiyama. Kama ulivyotuelekeza kupitia mwakilishi wako Sheikh Nkusa, tulikuombea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, akupe umri wenye baraka, akupe umri wenye kheri na wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa hekima, uvumilivu na udumishe moyo wako mkubwa katika kujitolea. Mwakilishi wako alitueleza mengi kuhusiana moyo wako safi, uungwana, huruma na utu wako, kiasi kwamba maamiri wote waliondoka wakiwa na picha nzuri sana juu yako, na hii ndio sababu leo tumekusanyikana hapa. Mheshimiwa Mufti, kwa mujibu wa amiri wetu mkuu, kwa niaba ya viongozi wa shura za mikoa na shura za kikanda, Waratibu halaka, maamiri wote wa nchi nzima na wafuasi wetu wote wanakuomba ukubali uwe miongoni mwa wanakuomba ukubali tuwe watumishi wako katika harakati za dawa. Watumishi wa baraza kwa ngazi zote, wahudumu wenye matukio mbalimbali, na tunakuomba tushiriki katika mikutano yote ya baraza ya kijamii na mikutano ya kimaadhimisho. Kazi yako ni kutujulisha sisi, kazi yako ni kutujulisha na sisi tutaratibu mfumo wa ufikaji na uendeshaji wa huduma kwenye eneo na tukio husika ili iwe sadaka yetu. Sisi tunaamini tukitoa mchango wetu kwenye huduma tutakuwezesha wewe Mufti na viongozi wengine kutekeleza majukumu mengine makubwa katika kuwatumikia Waislamu. Mheshimiwa Mufti, baada ya kueleza hayo, sasa tunaomba kuwasilisha kwako maombi yafuatayo. Mosi, tunakuomba ukubali kupokea tamko letu la kuunga mkono ambao tutaliwasilisha mbele muda mfupi ujao. Tutatamka kwa umoja wetu kwa niaba ya maamiri na wafuasi wetu kwamba tuko chini ya amri yako kwa heshima zote, ukiwa kiongozi mwadilifu wa jamii ya Waislamu wa Tanzania ambao unaendelea kuongoza pasi na ubaguzi wa kitaasisi wala kimadhehebu. Naam, wewe ndiye mufti ambaye Waislamu wa Tanzania walikuwa wakimsubiri kwa miaka mingi huko nyuma. Pili, Mheshimiwa Mufti, uongozi wetu umepata mialiko kadhaa kwenda kwenye kazi ya dawa na mikutano kwenda kwenye nchi mbalimbali kama Saudi Arabia, Kongo, Burundi, Rwanda, Ethiopia, England, Oman, Namibia, Komoro, Botswana, Kenya, South Africa, America, Pakistan, Bangladesh, France, Malawi, New Zealand, UAE na Seychelles. Na sasa tunakuomba ufuatane na viongozi wetu kwenye ziara za nchi kama India, South Africa, Saudi Arabia, Pakistani na angalau nchi moja katika nchi za Ulaya na Amerika. Ziara hizo zifanyike kwa kuzingatia na kufuata itifaki yako na taratibu zote za kidiplomasia kama utakavyoelekeza na kwa mujibu wa utaratibu wa safari na ziara za kiongozi kama wewe kimataifa. Mheshimiwa Mufti, tatu. Mheshimiwa Mufti, tunakuomba uturuhusu tufanye ziara mikoa yote ya Tanzania kama ifuatavyo. Yaani lengo la ziara hiyo ni kama ifuatavyo. A, kuandaa futari ya meza Mufti mikoa yote kwa kadri itakavyowezekana. B, kufikisha ujumbe wa umoja na kueleza kauli mbiu ya jitambue Muislamu na badilika, acha mazoea, na kuhimiza kuliombea taifa na viongozi wake hususani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. C, kuwahimiza Waislamu kuongeza ibada ndani ya mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. D, kuhimiza malezi mema vijana na kuchunga maadili ya Kiislamu na maadili ya Kitanzania na kueleza madhara ya mmomonyoko wa maadili na tabia mbaya za kuiga. Nne, tunakuomba utunasihi na kutuelekeza jambo lolote ambalo unaona lina maslahi kwa Waislamu au jamii ya Watanzania kwa jumla, na sisi tunakuahidi insha Allah kutekeleza maelekezo yako. Mwisho, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukupa hekima, akupe nguvu na afya njema na utashi, ili uendelee kuongoza Waislamu wa Tanzania, ili hatimaye wao na taasisi zao wapate maendeleo endelevu ya kidini, kijamii na kiuchumi. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iweke kwenye bahasha ndio ukamkabidhi Mheshimiwa Mufti. Iweke kwenye bahasha, shuka. Hivi sasa ni tamko la utii. Mheshimiwa Mufti katika risala yake Bwana Adam Kaunda aligusa neno la tamko la utii. Hivi sasa ni muombe Sheikh Abdullahi Chawaje kwa haraka zaidi, kwa sababu muda wetu si mrefu, tunatakiwa kumruhusu Mheshimiwa Mufti akaendelee na majukumu mengine. Naomba uje kusoma tamko la utii mbele ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania yatakayotolewa na Amiri Dr. Harithi Nkusa. Ni maelezo maalum yatakayotolewa na Amiri Dr. Harithi Nkusa. Maadamu alikwenda kule.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, Samahat Mufti al-Jumhuriya Dr. Abubakar Zubair bin Ali ibn Mbwana na naibu kadhi mkuu Sheikh Ali ibn Ngeruko na mjumbe wa baraza la ulama, katibu wa Mufti Alhaj Sheikh Musa ibn Hamid ibn Juma, na viongozi wengine ikiwa pamoja na Sheikh wa taasisi Sheikh Saleh. Kwa kuzingatia muda na kwa kuzingatia Mheshimiwa Mufti pamoja na katibu wake wana safari ya mbali, mimi sina maelezo marefu kwa kuzingatia muda huu, isipokuwa Mheshimiwa Mufti, nilikuwa napenda nikujulishe kwamba nilikwenda Migombani. Nilikwenda Migombani Tanga kule kwenye ijtimai, na kusema kweli niliwakuta mabwana wakubwa hawa maamiri wengi. Hii ni taarifa ya kwanza ambayo ningependa uisikie. Niliona kwa macho yangu wengi katika mahala ambapo ni kama porini hivi, hakuna hata umeme, hata mfumo wa maji, sijui pale ulikuwaje, lakini wametoka maeneo mbalimbali wengi, mpaka nikajiona mdogo sana kuzungumza na wale niliowaona pale, lakini nilibaini kwamba wameridhika kabisa na uongozi wako Mheshimiwa Samaha Mufti. Na la mwisho ambalo Mheshimiwa Mufti ningependa kusema wakati huu katika munasaba huu ni kwamba juzi wakati unazungumza pale Mtoro, juzi wakati unazungumza pale kwenye msikiti wa Mtoro ukizungumzia habari za mwezi, ulibadilisha jina, badala ya mwandishi maalum wa Mufti ukaita msemaji maalum wa Mufti. Na mimi nimelichukua hivyo hivyo hilo jina na nitaendelea nalo kama mwandishi maalum. Na hapa wapo vijana ningependa kuwatambua. Huyu huko hapa Alhaji Saimu Gwao ni msaidizi mkubwa sana na katika watu ambao ni wakongwe, ni wapenzi wako wakubwa Alhaji Saimu Gwao pamoja na Babdeo. Babdeo, naomba usimame wakuone hata hao walioko hapa. Babdeo, hawa ni vijana wananisaidia sana Mheshimiwa Mufti. Na mlioko hapa naomba muelewe. Mheshimiwa Mufti nimebaini siku nyingi kwamba anapenda watu wa dawa kama nyinyi, kwa sababu watu wa dawa na wanahabari lao kazi yao ni moja. Anawapenda sana wanahabari. Kwa hiyo Saimu Gwao, endelea kuwa karibu pamoja na kijana wangu Babdeo, na nikuambie tu kwamba sijui sirudi tena kwenye mwandishi maalum wa Mufti, na hamia tena kwenye msemaji maalum wa Mufti kwenye maeneo maalum. Hili la mwandishi maalum wa Mufti 2017 ulilisema mwenyewe Pongo nani kwa Mdolwa, ulikuwa unawaeleza nani kaja nani kaja, na ulipofika kwangu ukasema pia yuko hapa mwandishi wangu maalum, ulisema wewe mwenyewe hivi. Sasa umelibadilisha pale Mtoro. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi kwenye lile la nyuma, kusema kweli sina utaratibu huo, mimi naenda mbele na lakini kijana Saimu Gwao, mimi nakuomba pia awe mmoja katika vijana wanaotusaidia na kwenye timu hii, kwa sababu ofisi imeshakuwa kubwa mheshimiwa. Lazima kuwe na mtu pale ofisini ambaye anaweka kumbukumbu za liqaat zako zote, na kuanzia hapa hii nafikiri iwe ndio safari ya mwisho. Huko mbele kila ukienda Jidda unafuatana na Babdeo, ukienda Morocco unafuatana na Saimu Gwao, ukienda wapi na kijana mwingine huko huyu hapa. Ni vijana wetu hawa wote, hawa ni watiifu kwako. Na mwisho nikwambie tayari tuna vijana wengine wako mpaka sasa 28 nchi nzima. Kazi yao ni kusambaza tu taarifa za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na wanafanya vizuri na wanajitolea. Nashukuru sana. Hii tu ni taarifa fupi niliyokuwa napenda kuwajulisha, lakini mwisho wa siku ni kushukuru sana kwa sababu leo umefanya kitu ambacho sijui kama umewahi kufanya. Yaani umekubali kuja kwenye kikao kwa yani ghafla, kwa ombi la haraka tu. Kwa ombi la haraka tu, sikutarajia, lakini nakushukuru sana kwa hilo. Umeniheshimisha na umewaheshimisha sana hawa na umeliheshimisha baraza. Mheshimiwa Mufti, huko nje hata nilipofika hao kwenye kikao chao kule, niliona kwamba wapo watu wawili watatu wanadhana fulani fulani Kuhusu baraza, kumbe wakifika mbele yako kama hivi wanaona tofauti kabisa kwamba kumbe mufti ni mtu wa tofauti kabisa, na umefanya vizuri kunithibitishia hilo. Mpaka hapo naomba nimalize kwa kusema mimi sio amiri tangu juzi, ni amiri tangu siku nyingi tu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasema wewe hatujawahi kukusikia, tumekusikia hivi karibuni ulivyoenda Tanga, ulivyorudi ndio umesema wewe amiri. Sasa Mheshimiwa Mufti, maamiri hawa wana kiongozi wao na huyu ndio kiongozi wa kundi. Kwa hiyo ni vyema naye tumpatie muda mchache kabla Sheikh Ali Hamisi Ngeruko hajakuja kukuinua na useme nao hawa. Namuomba Sheikh Saleh Uba, ukiwa ni shekhe wa taasisi, shekhe wa kundi, uje kusema machache. Mheshimiwa Mufti ana ratiba ngumu, lakini akakubali kuja kwenye eneo hili. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali na Sheikh Mkuu wa Tanzania na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kiujumla wenu, pamoja na mashekhe wote na maamiri wote na mas'uli wote na ahli shura wote wa Da'wati ila Huda muliohudhuria hapa, kubwa ni kumshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani na mapenzi makubwa kutupa fursa hii, fursa ambayo hatukuwahi kuifikiria kwamba ingetokea katika maisha yetu, lakini pia ni fursa pekee ambayo inaonyesha moyo safi wa Mheshimiwa Mufti juu ya kila Muislamu Tanzania, na inaonyesha wazi utendaji bora wa Mheshimiwa Mufti juu ya kila mmoja Tanzania. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kabla sijaenda mbali, kwanza ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishe hapa duniani na pia akuthibitishe katika mwanandani na siku ya Kiyama. Lakini nitanukuu maneno machache ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Jibril alayhi salam an ulamai ummatihi, aliuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumuuliza Jibril alayhi salam kuhusiana na mashekhe wanazuoni wa umma wake. Qala Jibril alayhi salam, hum siraju ummatak, hao wanazuoni ndiyo taa, ndiyo nuru katika umma wako. Watuba man arafahum watabaahum, na ni bishara njema kwa wale ambao watawatambua na kuwafuata. Wawailu, na adhabu kali, ole wao, liman ankarahum wa baghadhahum, juu ya wale ambao watawapinga na kuwabugudhi. Na kwa kauli hii ya bishara njema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawe ukiwa ni katika maulama na mashekhe wa Tanzania hii na mufti wa Tanzania hii, bali si mufti tu, wewe sio mufti tu, bali wewe ni mkombozi wa Watanzania. Tunakuthibitishia pia kwamba kwa bishara hii aliyotubashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeipokea kwamba tumekutambua na tunakufuata. Na mimi kama shekhe wa taasisi ya Da'wati ila Huda Tanzania, nawathibitishia wenzangu, maamiri wenzangu wa taasisi yangu juu ya Mheshimiwa Mufti. Waswahili wasema Ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Ukitaka kumjua Mufti Abubakar Zubeir, kaa karibu naye. Ukiwa mbali naye utasikiliza propaganda na hatimaye hutopata ukweli na undani wa Sheikh Abubakar Zubeir. Sheikh Abubakar Zubeir, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwanza nafsi yangu mimi imeridhia kufuata nyayo zako hatua kwa hatua, pamoja na wale wenzangu wote ambao tuko pamoja katika taasisi ya Da'wati ila Al-Huda. Wewe ni siraji yetu, wewe ndiyo taa yetu, na wewe ndiyo mwongozo wetu katika mafunzo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa Mufti, kazi ambayo sisi tunaifanya ni msaada wako. Kuna sehemu sisi tunafika, tunakaa mashinani ya miti kwa ajili ya dawa, hakuna msikiti. Tunaanzisha kujenga msikiti wa miti, hatimaye atokea mfadhili akajenga. Sasa hivi ukenda kuna shehe wa kata wa BAKWATA, kitu ambacho ilikuwa haijulikani BAKWATA katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo tunakuthibitishia kwamba katika harakati zetu tutaendelea kuitambulisha taasisi ya BAKWATA na kutambulisha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania utendaji na ubora wake, na tutaifanya kazi hii ya dawa kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyenendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifuata mafunzo yako. Tunakuomba Mheshimiwa Mufti, kama mimi shekhe wa taasisi ya Da'wati ila Al-Huda, na kuomba Mheshimiwa Mufti kwa hisani yako na wema na ukarimu wako Mungu aliyokupa, utukunjulie moyo wako sisi tuwe watumwa wako kwa kufuata nyayo za Mtume Muhammad, na utupatie tamko au ruksa au barua ya kuitembea Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa niaba yako Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kadiri nitakavyozizungumzia sifa zako siwezi kuzimaliza, siwezi kuzimaliza. Kwa muda mchache niliyokufahamu, moyo wangu uliridhia kufuata nyayo zako kwa sababu nimeona dalili sahihi alizotufunza Mtume Muhammad. Kiumbe dhalili kama mimi na kufuata Mheshimiwa Mufti, unathubutu kuvunja kazi zako na shughuli zako ukanisikiliza mimi mdhaifu nisiyekuwa na mbele wala nyuma. Ndugu zangu, hili ni jambo la pekee la kiongozi wetu huyu, na hizi ndio bishara za Mtume Muhammad na ndio bishara za mitume wote. Hawakuwa wenye kuwadharau madhalili kwa udhalili wao wakawatukuza watukufu kwa utukufu wao, bali kila mmoja wakimwekea hadhi na cheo chake kwa wakati wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, tunakuomba ruksa yako tuweze kuizunguka Tanzania kwa niaba yako, na tuweze kuzunguka sehemu zote ambazo tunapata mialiko mbalimbali, na kwa baadhi ya mialiko twaomba tutembee hatua kwa hatua pamoja nawe. Na pia tunaomba utufikishie ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba tunampenda kwa ajili ya Allah na tunathamini uwepo wake na tunamtakia dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema, amuongoze katika miongozo Allah anayoiridhia, na inapotokea kulielekea baya Mwenyezi Mungu amwepushe kwa hisani yake na amwepushe na madhara na majanga mbalimbali ambayo yamemwelekea yaliyo mazito, amfanyie wepesi na mepesi amsogezee karibu yake. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, tunaomba pia umfikishie tamko Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atambue uwepo wa taasisi ya Da'wati ila Al-Huda Tanzania kwamba ni miongoni mwa watu wanaosaidia serikali kutengeneza maadili ya jamii katika jamii.
Mmomonyoko wa maadili unatengenea kutokana na imani. Ikipatikana imani, ndugu zangu, kila mtu huwa sawasawa, na ikikosekana imani ndipo maharibiko yanapopatikana. Kazi yetu ni kujenga imani za waja na kumwelekea Allah na kufuata maadili yaliyo sawasawa kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafunzo za mashehe wetu akina Shekhe Abubakar Zuberi. Kwa hiyo pia tutafurahi sana, tutafurahi sana na tutazidi kufanya mihanga ya kila namna kama Allah atajalia kunyanyua kinywa cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaitaja angalau kwa jina taasisi ya Da'wat ila Huda. Na pia tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa vyombo vya ulinzi na usalama Tanzania kwa majukumu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Sisi tumelala, wanahangaika usiku kutulinda. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na awawezeshe kutekeleza majukumu yao ipaswavyo, na awaepushe na kufanya mambo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameyakataza na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia inshallah, lakini pia tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama viwepo na utambuzi wa kuitambua taasisi ya Da'wat ila Huda kwamba ni taasisi yenye amani, ni taasisi yenye usalama, ni taasisi yenye kuunga mkono serikali ya Tanzania na ni taasisi yenye kuhakikisha maendeleo ya maadili Tanzania yanapatikana. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Mufti, naomba niwasilishe maiki kwa MC. Insha Allah Karim, tunamwomba Mwenyezi Mungu akutilie baraka na akupe mwongozo wa kheri anaoridhia na akuepushe na kila janga lililo mbele yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakatuh. Mheshimiwa Mufti, kijana wako Sheikh Saleh Uba huyo nafikiri ni mahaba, ndio maana akawa anatiririka. Basi kwa kuwa muda wetu ni mchache na unayo majukumu mengi, nimwombe Sheikh Ali Mgeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na naibu kadhi mkuu Tanzania Bara, aje kukuinua Mheshimiwa Mufti.
Huu ni mwezi tumeambiwa na Mtume wetu Muhammad tukithirishe sana maneno haya. Tawaomba japo kwa mukhtasar tuyaseme ili tumkaribishe Mheshimiwa Mufti. Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Astaghfirullah. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kusema kweli, baada ya tamko la utii lililotolewa na Jamiyatu Da'wa ila al-Huda, sijui kama kuna lingine zaidi ya hayo. Tamko hili limemaliza kila kitu. Mwenyezi Mungu ajalie jumuiya hii aifikishe pale ambapo nyinyi mmepakusudia, na hasa mlipotia nia ya kufanya kazi na baraza, kwa sababu ni kama vile mshale umerudi polini.
Wengi wenu ni vijana, miaka ya 70, inawezekana, lakini watu wazima ni wachache. Waanzilishi wa tablighi Tanzania hii ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Kama kuna watu hawajui, basi hiyo ni tarehe. Baraza ndiyo iliyolianzisha hiyo tablighi na baraza ndiyo mdhamini mkuu wa hiyo tablighi. Lakini unajua tena, fika mahala mtoto akikua inategemea, nadhani mnanielewa. Lakini mtoto aliyetoka chini ya maadili lazima ataonyesha utiifu kwa mzee wake kama mlivyofanya. Mwenyezi Mungu akujazieni kila kheri. Mheshimiwa Mufti ametaka mimi nizungumze, lakini baada ya utii kuna mazungumzo gani? Nimesimama kuzungumza kufuata tu utii wake, kusema kuwa zungumza, lakini mmenifilisi pale mliposema, mkanyanyua mikono kwa pamoja, mkashikamana, mkasema sisi tutafanya kazi kuanzia sasa na wewe Mheshimiwa Mufti katika nchi hii, tutakwenda na wewe mguu kwa mguu, tutafanya kazi tukiwa bega kwa bega na wewe. Wallahi maneno yalikuwa yamekwisha yale. Nimesimama hapa kwa ajili tu ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti, kwa sababu mlichokifanya uongozi wa Jumuiyati Dawa ila Al-Huda, kusema kweli mmeonyesha dhamira, mmetekeleza mafunzo ya Mwenyezi Mungu pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, kawaita kwa jina ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah, wa kwanza kutiiwa ni Mwenyezi Mungu, wa atiu rasul, na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum. Ndipo mliponyanyua mikono mkasema mkafanya bai'a na Mheshimiwa Mufti. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mheshimiwa Mufti, kama ni siku ya Ramadhani ni magharibi, wakati wa kufuturu, kwa maana kwamba walio mbele yako ni watiifu wako, wanachotaka wape nasaha zako, waende wakafanye kazi. Na labda pale mliposema kwamba nchi hii imeingia mmomonyoko wa maadili, kwa hiyo wanahitajika watu kweli, mtengeneze programu za kutosha, programu za kutosha na za karibu, kuhakikisha kwamba mnasimama pamoja na Mheshimiwa Mufti kuyarudisha maadili mema katika nchi hii kwa bilhikma wal mau'izati alhasana. Ile kazi sasa inatakiwa ifanywe barabara ya kuyarudisha maadili katika nchi yetu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mvua za kheri, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutupa radhi zake na mengi mema aliyotarajia katika maisha. Mheshimiwa Mufti, karibu uzungumze na vijana wako, watoto wako wa Jamiyat Dawa ila Al-Huda.
سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Ad-Da'wa ila Al-Huda Sheikh Saleh Uba, Mheshimiwa Sheikh Abubakar, waheshimiwa mashekhe na maamiri wote kwa ujumla mliohudhuria wa taasisi hii ya Ad-Da'wa ila Al-Huda, Mheshimiwa Sheikh Ali Khamis Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Musa Hemed Juma, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, Sheikh Menye, mshauri wa mambo ya maendeleo na uchumi, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Swed Taib Swed, mratibu katika ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma, Jumbe Bagwan, afisa tawala katika ofisi ya Mufti makao makuu, Mheshimiwa Mahmud Kasim Juma, waheshimiwa wajumbe wote mliohudhuria. Watu wa siasa wakiona wanasema sana na wanaona wanavutwa kwamba kila mmoja wamtaje, wana neno lao la mkato, wanasema itifaki imezingatiwa. Kwanza nimshukuru Sheikh Saleh kwa kunifuata na kuniambia kwamba wangetaka maamiri wote tukakutana nao hapa barazani. Mimi siku sita nilimkubalia moja kwa moja, lakini hakuja kidarueshi sana, alikuja na barua hasa yenye maelezo na maombi ya jambo hilo pamoja na kuchelewa kwake. Niwashukuru wote maamiri na niwapongeze maamiri kwa kukaa kwenu na kujaribu kuona sasa umefikia umuhimu wa kuonana na viongozi wa baraza na hasa mufti na wasaidizi wake, angalau tukaunge mkono katika kazi kubwa hii ya dawa, kwa sababu Uislamu ni dawa. Uislamu ni dawa. Ad-da'watu wat-tabligh ndio Uislamu wenyewe. Ndio maana mitume wote kwa watu wao walikuwa wakisema wama alaina illa albalaghul mubin, kuonesha kazi ya tablighi ndio ulikuwa wajibu wao kwa umma, na kazi ya kulingania ndio ilikuwa wajibu wao kwa umma. Na nyinyi kazi mlioifanya ni kazi ya dawa, kuwalingania watu kwenye dini ya Mungu, kuwajenga kiucha Mungu, lakini kuwajenga kimaadili. Hii ndio kazi yenu kubwa, na siku zote tukiwafuatilia tunaona mnafanya kazi hii. Lakini sio kufanya kazi tu, pia tumeona natija ya kazi ya tablighi. Kulikuwa na watu tukiwaona hawafai, lakini wakabadilika, mkawabadilisha kutoka kwenye tabia mbaya wakaja katika tabia nzuri, kutoka kwenye uharibifu wakawa na maadili mema, kutoka kwenye uasi wakawa wacha Mungu. Kazi hii mmeifanya nyinyi bila kujali ni mahala gani, bila kujali ni kijiji gani. Hamsumbuliwi na kijiji wala hamsumbuliwi na ubaya na uzito wa safari. Nyinyi mmefanya kazi hii ya tablighi. Kwa hiyo haki yangu kwanza ni kuwapongeza, Lakini kwa kuwa mnafanya kazi yangu, niwashukuru kwamba mmefanya kazi kubwa sana, na bila shaka kwa kushukuru Mwenyezi Mungu atatuzidishia zaidi, kama alivyosema mwenyewe, la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo atajalia baraka zaidi ya kufanya kazi. Pongezi hiyo ni ya mara ya kwanza, lakini pongezi ya mara ya pili ni ya bai'a ambayo mmeifanya hapa, kama alivyosema msaidizi wangu Sheikh Ali Khamisi kwamba hili jambo kubwa sana mmelifanya la bai'a. Maana yake mmefanya jambo la kisomi, jambo la Kiislamu, jambo lililofanywa na wenyewe huko nyuma masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana mkaona kitu cha kwanza ili tuweze kufanya kazi vizuri ni bai'a ambayo mmeifanya hapa. Nawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Leo tumekutana, lakini naona kuna umuhimu wa kuja kukutana zaidi kwa upana zaidi, tuwe na muda mrefu kidogo wa kuzungumza, hata ikiwa ni masaa 4 5, tunagaragara kwa sababu sisi tuko kwetu. Basi tutakuwa tunazungumza tunavyotaka, tazungumza na kuelekezana na kupeana, Waswahili wanasema mizungu, peana njia kwamba tufanye kipi, tuache kipi. Hayo ni mambo muhimu sana kwetu sisi. Na haijawahi kutokea kuona kwamba watu wa tablighi wameharibu. Haijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Kwa hii ni dalili na alama ya kwamba ni watu mnatakiwa mtumiwe vizuri, na nyinyi kuja katika baraza, manake mnalifanya baraza liweze kutumia rasilimali ambayo ni nyinyi. Kina Sheikh Abubakar hawa tunawajua miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, kwa kazi hii ambayo imefanya. Kwa hiyo mimi ninawapa nguvu kwamba nimewapokea na insha Allah taala tuko pamoja na tutakuwa pamoja insha Allah. Na Sheikh Saleh katika mazungumzo yake alizungumza kwamba tutoe nafasi, na hata katika ile risala iliyosomwa kuna maneno iliyosomwa na katibu hapa Chawaje, ina maneno mazito kabisa yale yaliyomo ndani ya ile risala ambayo tutapata hapa, tutakuwa nayo, ni waahidi kwamba tutafanyia kazi insha Allah taala. Lakini bila kupoteza muda, nyinyi fanyeni kazi, nendeni kwa mujibu wa barnamaji yenu, ratiba yenu mnayoipanga nyinyi, fanyeni kazi mahali popote pale. Baraza litakuwa linamitazama, liko nyuma yenu, linaangalia, na viongozi wote wanatufahamu, wanaelewa, na hata serikali inatuona hapa. Serikali ina mkono mrefu tu, kama haituoni hapa, inatuona. Kwa tunazungumza mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ya kuisaidia hata hiyo serikali yenyewe, kwa sababu maadili ni mambo makubwa na ni eneo zito sana ambalo linahitaji mchango wa kila mtu. Mimi nimeandika kitabu hapa cha mmomonyoko wa maadili. Siku zijazo kitazinduliwa rasmi, lakini kwa sababu ya kuangalia eneo hili la mmomonyoko wa maadili ambalo dawa yake ni watu kama nyinyi, watu wa tablighi, ndio dawa ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tumesikia maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Saleh, lakini katika risala pia na katika maneno ya katibu tumeridhika, na kama tulikuwa na wasiwasi, basi wasiwasi hakuna tena. Wasiwasi sisi tuwatakie kila la kheri, Fanye kazi vizuri, lakini kama nilivyosema nafasi haitoshi, lazima tutafute wakati mwingine kwenye nafasi Sheikh Saleh, kwenye nafasi kubwa sana. Wakati huo na mimi nitazidisha watu watakaokuja, wajumbe wote wa baraza la ulama nitawaita, na viongozi wote wa baraza nitawaita, tutazungumza namna ya kuujenga Uislamu wetu, kuwajenga vijana wetu, kuwafanya watu wawe wacha Mungu, wamuogope Mungu, kuisaidia serikali juu ya kuangalia akhlaqi na mmomonyoko wa maadili, kuisaidia serikali katika amani. Na nyinyi mnapokwenda kule nadhani mnahutubia sana masuala ya amani. Takuwa pia tumeweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa tumemsaidia sana katika kusimamia mambo ya amani, kusimamia mambo ya kuhakikisha nchi inakuwa na utuvu, watu wanapendana, watu wanaacha kusukumana sukumana, watu wanaangalia kwamba serikali ndio mamlaka yetu, ndio dola yetu ambayo inatuangalia sisi katika mambo yetu. Na sisi tunaishukuru serikali kwa sababu tukitaka vibali tunapata. Tukisema kuna watu wa tablighi wanakuja huko, msio na wasiwasi, wanachukua hiyo kwamba kweli wamekuja watu wa sawa sawa, sio na matatizo. Serikali hiyo inatuthamini sana. Kwa hiyo mnapokwenda kokote mnapokwenda, linganieni amani, utulivu, wafahamisheni watu mpaka waelewe nini maana ya amani. Amani na Uislamu ni vipi? Amani ndio Uislamu wenyewe. Siku moja nilikuwa nafasiria watu kwamba nyinyi mnaifasiri salamu ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa maana kumpa mtu salamu kama maamkizi, na mwenzako naye anakurejeshea maamkizi wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh. Lakini kuna siri ndani ya maamkizi haya, na ndio maana maamkizi haya kwa ile siri inayopatikana yakachaguliwa kwa ndio maamkizi ya peponi. Unapomwambia mwenzako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maana yake hasa kamili ni kumhakikishia amani, kumhakikishia usalama wake, kwamba wewe uko katika usalama, uko katika amani, mimi sio mgomvi wako, mimi sina shari na wewe. Kwa hiyo wewe uko katika amani, jisikie katika hali ya namna hiyo. Tena wewe mwenyewe, mali yako, watoto wako, nyumba yako na kila kilichokuzunguka kiko katika amani. Ndio maana kumwambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yeye kwa furaha ile ya kuona nimehakikishiwa amani, nimehakikishiwa utuvu, nimehakikishiwa usalama, tena wangu mimi na familia yangu na kila kinachozunguka, na wewe unamrejeshea kumuondoshea wasiwasi, na yule unamwambia wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba na wewe pia usio na wasiwasi kama ambavyo umenihakikishia mimi kwamba niko katika amani, niko katika utulivu, niko katika usalama, na mimi nakuhakikishia hivyo hivyo kwamba bwana wewe uko katika amani, uko katika utulivu, usiwe na wasiwasi na mimi, mimi sina shari na wewe. Ndio maana ya maamkizi haya, na kwa sababu ya maana na siri iliyojificha yakajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni maamkizi ya Kiislamu, ili wahakikishiane Waislamu amani. Na mnaona sasa hivi yamekuwa maamkizi hata watu kwa Waislamu wanayatumia maamkizi haya kwa sababu ya ile faida inayopatikana ndani ya maamkizi haya. Lakini kama haitoshi, peponi Mwenyezi Mungu ndio ameyachagua. Alafu maamkizi ya peponi tunapewa sisi huku duniani tuyatumie. Ubora ulioje na raha iliyoje! Wa tahiyatuhum fiha salam. Haya ndio maamkizi ya peponi. Kwa hiyo mpaka kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni maamkizi ya peponi ni ile siri iliyo ndani ya matamko haya, na kwamba kazi yenu nyinyi Waislamu ni kulingania amani, kulingania utulivu kwa kila mmoja, Kila mmoja kwa haki yake, linganieni. Kwa hiyo nyinyi watu wa tablighi, maamiri ni watu wakubwa sana. Kwanza neno amiri sio neno dogo. Amiri ni jambo kubwa sana. Wakati alipoikhtariwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondoka katika ulimwengu, alimwacha Saidina Abubakar, yeye akapata jina la khalifa. Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye akapata jina la khalifa. Alipoondoka na yeye akaja Saidina Umar. Saidina Umar akapana, akasema hapana, mimi siwezi kuwa khalifa kwa sababu itakuwa ndefu hiyo. Saidina Abubakar yeye ni khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nitakuwa khalifatu khalifati Rasulillah, khalifatu khalifati Rasulillah, itakuwa ndefu. Mimi niachie ni waamiri tu. Ndio uamiri ukaanza pale Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akawa ni amirul mu'minin. Kwa hiyo kila anayekuja anakuwa na neno amir, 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 amir mpaka leo. Na nyinyi mmekuwa na umara, ni maamiri vile vile, mmechukua nafasi kubwa. Huyu alianzisha imara ya amiri Saidina Umar, kumbukeni kuna aya nyingi sana zilishuka kusapoti rai yake. Yaani Mtume ametoa rai na wengine wametoa rai na wengine wametoa rai, hawa wametoa rai, kisha naye akajaribu kutoa rai, kisha ikashuka aya ikasapoti rai yake yeye, zikaachwa rai nyingine. Mtu mdogo huyu. Sasa huyu ndio amesema neno amiri, na leo nyinyi ni maamiri. Mjue mmeshika jambo kubwa, hamkushika jambo dogo, mmeshika jambo limetokana na mtu mkubwa. Kwa hiyo inatakiwa mlitendee haki, japo najua mnalitendea haki, lakini endeleeni kulitendea haki. Mfanye kazi ya dawa vizuri, kazi ya tablighi vizuri, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati alhasana. Hata ikitokea kujadiliana, wajadiluhum billati hiya ahsan. Jadiliana na mtu huku na mbeza, angalia anazungumza nini, ndio maana una bichwa kubwa wewe. Haiwezi kuwa dawa hiyo. Dawa unakwenda na mtu hata kujadiliana naye, wewe unakwenda naye mpaka umlete kule unakotaka wewe, kwa njia bora iliyokuwa nzuri. Na mimi namjua, shaona nyadhi zenu, shamesikia sana, uzungumzaji wenu ni mzuri, nahimiza watu kumcha Mungu, kumtaja Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawajalia kheri. Tazungumza na Sheikh Saleh, tutapanga kama itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, maana ndio tumeanza mwezi wa Ramadhani. Leo tuko Ramadhani chungu tatu, lakini katikati Mwenyezi Mungu akijalia kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe na siha kamil na turefushie umri katika taa yake na katika kazi hii ya dawa na tablighi. Tuje tukae tuzungumze, tuambiane mambo ya kheri, tuamrishane, tufanye kazi. Nishukuru neno moja ambalo lilizungumzwa, maana natembea katika zile hotuba, maneno yangu yanatembea katika ile hotuba zilizotolewa hapa, kwamba mufti tutume. Neno kubwa sana Sheikh Musa, hakuna neno kubwa Sheikh Ali kama lile. Sasa mufti tutume sisi tukufanyie kazi, na ni kweli sisi tutafika wapi chini kabisa kule? Haiwezekani, hatuwezi kufika kule chini, lazima tuwe tuna watu wanafika chini. Wale watu wanachokifanya ndio tunachotakiwa kufanya sisi, ndio sisi tumefanya. Yaani nyinyi mnakuwa ni mikono yetu sasa, ni mikono yetu. Tukifanya hivyo tutafaulu, na tunapokwenda tutafika inshallah taala. Mimi nifupishe hutuba, nirudie kuwashukuru, kuwapongeza na Raha nilionayo mimi leo ni kubwa sana, lakini siku ya kuja kukutana tena tutakuwa tumepata fursa kubwa ya kuzungumza, ya kuambizana. Niwashukuru kwa sababu mnafanya kazi ya Mtume Muhammad, ndio kazi yake. Nyinyi hamfanyi kazi ya mfanya biashara bwana. Baba nyinyi mnafanya kazi hapa kwa niaba ya mfanya biashara fulani. Nyinyi mnafanya kazi ya Allah, kazi ya Mtume. Na kazi ya Mtume sio rahisi. Kazi ya Mtume ni ngumu sana. Lakini nyinyi mnatahammali mashaka yote na matatizo yote. Hapana shaka Mwenyezi Mungu naye atawaondoshea makero na matatizo yote, na aijalie taasisi hii ya Ad-Da'wa ila al-Huda ifanye kazi yake kama jina lake, kama anwani ya jina lilivyo. Mwenyezi Mungu ajalie muweze kufikia malengo yenu, muweze kuwa na mafanikio, lakini mpate watu wa kuiunga mkono, kisha muwe na ndimi zenye ladha, ukisema kuambia watu, watu waweze kukupuka kuwasikiliza kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo mmewafikishia. Baada ya kuzungumza hayo, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi mtuombee. Ili benchi lote tunaliona hili pamoja na ambao hawakufika, sisi tuko kwa niaba ya wengine ambao hawakufika, mtuombee sote kwa Mungu. Dua zenu nyinyi zinaitikiwa mapema sana. Kwa hiyo mtuombee kwa Mwenyezi Mungu atujalie kutulinda katika kuifanya kazi yake, na atuondoshee shari ya kila mwenye shari na kila mwenye dhamiri mbaya, sisi na nyinyi, lakini atupe moyo wa kusimama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina waffiqna ila alkhairi wa ila siratika almustaqim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al al-amra mushtabihan alaina fanatba'a al-hawa ya rabbal alamin ya sarikh almustasrikhin wa ya ghiyath almustaghithin wa ya mufarrij kurabi almakrubin qad tara makana ma ta'rifu halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, hivi sasa maamiri hawa wamemtayarisha Maulana dakika moja hii. Maulana, kwa kuwa wewe ni mtaalamu na unajua muda huu Mheshimiwa Mufti anaenda darasani, kwa hiyo utaweza kuondoka inshallah. Karibu sana. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukurani nyingine zinakuwa za mazingira. Haya mazingira tuliokuwa nayo tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anatafsiri madhillahu kwamba yeye kumbe sio aidha ni geti la hakiri fakiri kutomfikia, haiko hivyo basi. Ushahidi watu wanyonge kama sisi kusimama hapa. Mimi sijawahi hata maisha yangu yote kusimama katika majukwaa kama haya. Mimi niko huko onekana kwamba milango kwa mafakiri iko wazi na madhalimu imefungika, si daraja sio. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo. Sheikh Abubakar ananifahamu, Sheikh Ali bin Khamisi huyo hapo ndo mwalimu wangu kanilea huyo. Sheikh Musa bin Hemedi bin Juma huyo, sijui tuseme nini, lakini kima cha chini angalau tumeoa pamoja, ikawa mkubwa, mimi nimeoa mdogo. Sasa hivi sasa nikisema niko nyumbani sijui nikisema vipi, lakini kubwa zaidi nasema alhamdulillah, alhamdulillah. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair katukwamua sisi, tulilelewa malezi tulipewa huko tangu tulikotoka, kwamba bila ya fulani, bila mahala fulani halifanyiki jambo. Malezi hayo na wenyewe wakajielewa hivyo, bila ya mimi, bila ya hapa hakifanyiki kitu. Wana nini? Wana nani? Watakwenda wapi? Watafanya nini? Lakini alhamdulillah kwa fikra za mufti wetu, na juzi akatumia naibu wake kule Bwana Harithi huyu, naam, hili limetutoa katika hiyo tena kusema kwamba bila ya fulani, bila mahala fulani hakifanyiki jambo. Yamefanyika yalikuwa makubwa ambayo yamevunja historia ya mikutano yetu yote ya kidawa katika Tanzania na Afrika.
Watu walikusanyika zaidi ya milioni 10 kule, na hawakukusanyika kwa ajili ya porojo porojo tu. Kikao kile kimetoa makundi 490 na yakatoka fi sabilillah. Mufti Sahab, hii kundi hawa vijana wachache tu wa Dar es Salaam hii tu, lakini hivi tunavyozungumza ukichukua watu milioni 10 na kundi 500 zilizotoka, hiyo ni 50% ya majma ya waliohudhuria pale. Ina maana hivi tunavyozungumza vijijini, mikoani na nchi mbalimbali, kuna wanaharakati zaidi ya 5,000 wanachakatika huko kushauriwa. Hii yote ni katika mafupi tu. Kwa hiyo tunasema hivyo, si tunalishukuru hili, alhamdulillah. Kubwa zaidi tunaambiwa, na ndivyo ilivyo, Baraza Kuu au BAKWATA ndio waanzilishi na ndio wasimamizi wa harakati hizi, miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo nataka tuelewe hivyo na sisi tuko hivyo. Hii habari ya kuja hapo tukasema tunafanya baia, ina taakidi hakikia, ni taakidi, tunatilia mkazo tu, lakini si tangu tulikotoka tuko pamoja na hajawahi kutoka hata siku moja mtu wa dawa na tablighi akaituhumu BAKWATA au mufti au akamsemea jambo halijawahi kupatikana. Na kama yatachomekwa chomekwa, yanachomekwa tu baada ya kuona labda kuna mwelekeo fulani, kuna mwamko fulani, watu wameamka. Maana mimi mwenyewe nishaambiwa hapa kuna kikundi cha magaidi wa kitablighi, kama mufti hajamfikia, lakini mitaani alisema huko eti magaidi wa kitablighi na kiongozi wao Maulana Abubakar, na hao ndio viongozi wetu, ndio magaidi wenyewe wa kitablighi waliokaa hapa Samina Tane, ndio magaidi wa kitablighi hao. Jambo lija kutokea, lakini alisema hayo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hilo, tusipie muda mrefu na kushukuru na tuwe pamoja inshallah taala. Na kama BAKWATA ndio ilianzisha harakati, sisi mpaka tunapozungumza hivi tunatangatanga, hatuna hata kituo chenye kueleweka. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana kabla sienda akhera nikaona Markazu Abi Bakari lidawati wa tablighi. Abi Bakari wenyewe tunamkusudia mufti wa Tanzania, kwa kutumia jina lake, iwe sadaka jana mpaka kiyama inshallah. Wama alaina ila albalaghu almubin.
Kama ulivyotufungulia kikao chetu hiki maalum, naomba sasa ukifunge.